Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Haya mambo jamani ni mazito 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 mpaka mazito tena. Sasa ni kwamba juzi hapa Paula ametoka bwana kutuonesha gari ambayo kaweza kuinunua kwa pesa za Kitanzania milioni 45. Pesa za Kitanzania milioni 45, gari mpya kabisa Vanguard. Na watu wengi sasa wakaamini kwamba sasa hivi Paula ana gari mbili. Ana Crown ambayo alipewa na mama yake, lakini pia ana Vanguard ambayo alinunua mwenyewe kwa pesa yake mwenyewe, ambayo anasema amejichanga changa mpaka ameipata hiyo pesa na amenunua gari. Sasa watu wakaamini kwamba Paula sasa hivi itakuwa ni kubadilisha tu magari. Leo yuko na Crown, kesho yuko na Vanguard, leo yuko na Crown, kesho yuko na Vanguard. Haya mambo ya usafiri wa umma ndo bye bye tena kwa Paula. Haya mambo ya usafiri wa umma ndo bye bye tena kwa Paula. Lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kwa sababu hapa bwana kuna video ambayo wambea waliweza kuirekodi hii video. Wambea waliweza kurekodi hii video ambayo ikimuonesha Paula akiwa anaenda kupanda Uber, kitu ambacho watu wengi waliweza kushangaa kwamba inakuwaje Paula anapanda Uber wakati ametuonesha gari ya milioni 45 mpya kabisa, hata hajaitembelea, hata haijaingia barabarani, lakini inakuwaje hiyo gari ameipaki anapanda Uber kivipi? Why? Unajua zile. Sasa comment za waja zimekuwa ni nyingi. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Paula unamuona Paula kapanda Bolt leo. Ana hela. Paula anaenda kupanda Bolt. Paula anaenda kupanda Bolt. Paula unamuona Paula kapanda Bolt leo. Ana hela. Paula anaenda kupanda Bolt. Paula anaenda kupanda Bolt. Paula unamuona Paula kapanda Bolt leo. Ana hela. Paula anaenda kupanda Bolt. Paula anaenda kupanda Bolt.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba sikanunua Vanguard huyo, akaweka emoji ya kucheka na kuweka emoji ya broken heart. Huyu akaja akasema kwani mtu akiwa na magari hawezi kutumia chombo kingine cha usafiri? Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba msije mkaiga maisha ya mastaa jamani wa Bongo. Utajikuta, anasema kwamba utajikuta hii nini? Anasema imechakaa alafu huna hata sabufa. Anasema ni wajanja hao. Kuna mmoja juzi ameposti nyumba ya bosi mmoja Kariakoo, anasema ni mtaje sijui. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba maisha ya kistaa jamani, ukiaiga utajikuta wewe unaumia, kwa sababu kuna wengine ambao wanaposti vitu ambavyo hata si vyao. Yakaja akasema usimtaje, anasema kwamba mtaje kimoyomoyo tu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo wewe magari haturuhusiwi kupanda, kwamba kwa hiyo wenye magari haturuhusiwi kupanda Bolt jamani. Akaja akasema kwamba ndio, kwa nini mpande Bolt sasa wakati tayari mna magari? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tunataka tuone huwa mnakutana na kero gani kwenye Bolt. Sisi kama maboss eti wao kama maboss wenye magari wanataka waone kwamba bwana hivi Watanzania wa hali ya chini waga wanakutana na kero gani kwenye mabolt huko. Akaja akasema kwamba anasema why upoteze hela yako why upoteze hela yako kama kusevu hela mpande boda tujue kama ni haraka. Kwamba why upoteze hela yako kama ni kusevu hela mpande boda tujue kama ni haraka. Sijui maana gani huyu naye. Wasa kwamba hivi mtu akipanda Bolt hana hela jamani? Da, nchi yangu hii ni ngumu sana isee. Huyu akaja akasema sasa una gari mbili una request ya kazi gani jamani? Una gari mbili una request ya kazi gani? Kwa sababu kwamba kuna mvua litakanyaga tope, labda ameona lisije likachafuka angali bado jipya, so akaamua kupanda Bolt. Huyu akaja akasema kwamba ndio, labda pia hana hela ya mafuta. Kwa sababu kwamba sio hana hela lakini tumeona kitu black amekikalia tena akiwa na kwamba tena akina namba leo hii.
Anasema kwamba tena tukiona anaanza ita magari ya watu tutamuonaje sasa? Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii ndio naona leo mtu na gari mbili ndani. Anasema kwamba isitoshe mchumba wako naye anayo, alafu unapanda Bolt. Anasema haya ni maajabu kweli kweli, kwamba Paula ana gari mbili ndani lakini pia Marioo ana gari tena zaidi ya mbili, alafu inakuwaje anapanda Bolt? Yakaja akasema kwamba sasa umenunua magari ya kazi gani jamani? Yakaja akasema kwamba sijawahi fanya haya jamani, na haya nimeyafanya kila nilipopeleka gari yangu service mara chache sana, alafu sio kupanda paso kama huyo Paula ambavyo anafanya. Kwamba bwana hata kipindi ana request Bolt hawezi kupanda paso. Huyo akaja akasema kwamba mnatatarika kama mahindi ya bisi kwa maisha ya mastaa. Bora mimi napanda daladala sometimes kwa miguu hata hadi Kariakoo na hakuna wa kuniuliza kwa sababu sio star. Yakaja akasema wacha kukalili watu na magari na bodaboda anapanda. Anasema kwamba usikalili maisha, ishi maisha yote kwa sababu kuna kupwa na kujaa. Naona bwana. So hapa anasema cha msingi ni kuishi maisha yote kwa sababu kuna kupanda kushuka. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba itakuwa ni mvivu wa kudrive. Hapana isee. Yaani ununue gari la milioni 45 alafu upige nalo tu picha. Anasema hapana, usikute hana gari huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio request kipaso jamani, kwa sababu kwamba mafuta halina. Kwa sababu kwamba huyu ndiye anafanya watu kama kina Sonia waonekane ni wanawake wenye nyota. Waonekane sio wanawake wenye nyota na kwamba elimu haina faida, lakini kumbe ni maisha ya uigizaji. Naona bwana kwamba Paula anafanya Sonia wa Mona Lisa aonekane kwamba hana nyota, aonekane elimu si kitu, lakini kumbe ni maisha ya uigizaji tu, hamna lolote, hamna chochote. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.